Kwa sababu yeye alimwona Kristo kwa uso kabisa. Maana yake kwamba Yesu katika Agano la Kale, Yesu alikuwa anajifunua kwa mtu mmoja mmoja. Wakati ambapo Yesu alikuwa anajifunua kwa mtu mmoja mmoja, watu walikuwa hawaelewi sawasawa, lakini wakati ambapo anazungumza maneno hayo, Nabii Isaya anatoa ujumbe wake kwa ajili ya taifa la Israeli. Taifa la Israeli halikuweza kuelewa jambo kama hilo litatokea, lakini Nabii Isaya aliwaambia kwamba lazima itatokea. Sema amen. Sema katika majira kama haya Yesu amezaliwa. Sema sisi tunaamini hivyo ya kwamba Yesu amezaliwa, na tunapoazimisha yake alipokuwa na hakwenda hivi hivi, akatukaribisha akasema, mahala ambapo nilipo mimi nanyi mtakuwepo. Kwa hiyo Yesu anatupenda namna gani? Anaonyesha upendo wa dhati kwa ajili yetu sisi. Je, wewe unampenda Kristo? Je, wewe uko tayari kukaa naye? Watu waliompenda Kristo ndio walioweza kuwakaribisha. Sema amen. Hebu sasa tusome Isaya 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Nani aliyefika asome hapo? Watoto tutulie sasa. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 ndiyo nasema,
Kwa maana
kwa maana
kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake,
na uwezo wa kifalume utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mstari wa 7,
Maongeo ya enzi yake na
maongeo ya enzi yake na amani
hayatakuwa ya mwisho kamwe,
hayatakuwa ya mwisho kamwe,
katika kiti cha enzi cha Daudi
katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake,
na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza
kuthibitisha na kutegemeza
kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa hata milele.
kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa hata milele.
Wivu wa Bwana
Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda haya.
ndio utakaotenda haya.
Sema amen. Jina la Bwana barikiwe. Yesu anaanza kwa kuthibitisha, au nabii Isaya ana